Hello, hello my people. Welcome back to my YouTube channel once again. Iko hivi, leo nataka kuambia wale watu wenye wanataka kukemboi. Before ukemboi, pita hapa. Wewe kama ni mgeni, wewe ni kama unasikianga tu story twa makemboi, pita hapa. Patana na hii na upelekee mwenzako pia yeye asikize. Before ukemboi, kuna kitu moja nataka ujue. Sisi kama makemboi wenye tuko hapa nje, mimi nikikupea connection ya kukemboi, nikupea darara akutoe, kuna ka discount nitakula, underline the ka discount. Mimi nikikuorganize na darara akukemboise, kuna discount mimi nitakula, kuna discount darara atakula. Wachana na mambo na kumlipa nyumba, naongelea hiyo siku yenye tunakukemboisa. Nikikutumia location, ukinitumia location niangalie, nitumie darara haangalie, darara anakupea exact money zenye driver anakutoa nazo, akijua vizuri kuna yangu ndani mwenye nimekupea, kuna yake ndani na kuna sasa ya driver sasa ya kulipa mafuta. Unanisikia vizuri? Unisikize mpaka hapo. So siku zote utaenda kwa comment section upate mtu anakwambia Kemboi, huku nje kuna makasi ni 25, ni 2000, ni 3000, kuja usiteseke ndani, huku nje kuna pesa. Sisi tuko kazi. Hiyo kazi ya kukemboiza ni kazi bado. Hiyo kazi ya kukemboiza sweetheart ni kazi. Sijui kama unanisikia vizuri. Hiyo ni kazi. Kwa hiyo nikikuja nikikwambia huku nje kuna makasi, huku nje wewe toka, ukitoka sasa unapata kazi, mpaka wengine wanaambia wengine toka kwanza kuna kazi kwa hapa. Tarara anakuambia kuna kazi kwa hapa, haina mtu. Kama uko na pesa toka kesho uende, sweetheart. Sweetheart, hakuna kitu kama hiyo. Bado tuko kazi. Hiyo kukukemboiza bado ni kazi tumefanya, tunakula. Hapo ndio tunatoa tulipe nyumba. Unanisikia vizuri? So before ukemboi, fikiria sana. Kaa chini ufikirie. Sijasema mtu ungoje kifo ndani. Hapana. Sijasema mtu ungoje kifo ndani. Hapana. Kama umeona kifo, toka kemboi, kimbia mbele mbele, utaokotwa mbele mbele, utasaidika. Unanisikia vizuri? Lakini hii kitu uko na shida, unakuja kwangu unaniambia nataka kukemboi. Mimi ninakupea darara, mnaongea na darara. Darara anakuambia na kutoa na 1800. Unamwambia niko tu na 600. Anakuambia ngoja vumilia ulipo hii mwezi alafu nitakutoa. Kwani kuna kifo itavumilia? Kuna kifo itatuvumilia? Kuna shida sitavumilia? Nakuuliza, kuna shida sitavumilia? Before uanze kukanyagiza hiyo miguu yako nje, kaa chini na ufikirie. Nataka uniambie mimi ni nani nimekataa hizo pesa za kukupea connection ukemboi na kuja nawaambia ukweli. Nataka uniambie mimi ni nani nimekataa hizo pesa. Mimi ni nani? Ukikuja kuniambia hey, nataka kukemboi na kukalisha chini na kupea masomo na kusomesa na kuambia hoya huku nje kuko 1 2 3 4 5. So ukianza kukemboi, kaa ukemboi ukijua ati hapana, mimi dada mwenye nimepata ameniambia yeye ako na laini ya kazi, hiyo laini ya kazi yeye akosi kazi. Kwanza yeye ameniambia ako na kazi kupending ya 25, ameniambia kama niko na haraka ya kutoka ama nimwambia niwekee hiyo kazi mpaka hey, akuwekea kazi wewe, wacha ujinga. Hakuna. Yaani siku hizi kumeharibika. Unaona vile watu wa maofisi wameteseka, hakuna kazi, watu wa house to house. Hivyo hivyo ndivyo Kemboi tumeteseka hapa nje. Hakuna makazi. So before uanze kukanyagiza hiyo miguu yako nje, before uanze kukanyagiza miguu hiyo yako nje, kaa ukijua huku nje ndio kumoto kuliko kwenye umetoka. Another thing, jua like huku nje ukitoka unakuja kufanyia Mwarabu kazi, haukuji kufanyia mzungu. Wacha kukemboi na lesson peti peti zenye hata asi make sense. Ukikemboi na lesson peti peti uwezi vumilia kwa Mwarabu. Kumbuka kwenye nilitoroka mimi ndio wewe utaingia ufanye kazi. Kwenye yule mwingine alikemboi ndio mimi nitaingia. Usifikirie mahali tunaingianga ni mahali patakatifu tunafanyanga watu, tunafanyanga kule kule kwenye tulitoroka. Inakuwa interchange. Kwenye nilitoka ndiko unaenda ufanye kama Kemboi, kwenye ulitoka ndio ninaenda nifanye kama Kemboi. That is how it is. Usifikirie ukisatoka nje unakuja hapo unafanyia muhindi. Hakuna. Hakuna. Wote hapo tunakuja kufanyia Waarabu. Imagine mtu anatoroka juu ya kelele.
Mimi napigiwa kelele, ananitusi, mimi hata naona nimefika mwisho. Sweetheart, kama huwezi vumilia hiyo kitu, ukikemboi ukifika hapa nje, hata hiyo kitu utaweza kukivumilia. Utaweza kukivumilia, sikufichi. Hata huku nje tunavumilia. Oh, mimi nimefanya kazi sana, nimechoka, nataka nitoke, at least nipatange off day, niendange kwa nyumba nitulie. Hiyo kitu inaitwa off day. Itakuja hapa nje itakufanya ukose kazi, sikufichi. Itakufanya ukose kazi, itakufanya ukose kusave. Niambie wewe umekuja umepata kazi ya 15. Unajinunulia credit. Acha nikae vizuri, niwatetese. Unajinunulia credit. Alafu unataka kuenda off. Ulipe 50 kwenda, 50 kurudi. Utakuwa umebaki na pesa ngapi? Lipa pesa ya mtu mwenye anakutumia pesa. Utakuwa umebaki pesa na utakuwa umebaki na pesa ngapi? Unaona hiyo yenye unalilia inaitwa off day. Inakufaidi ama inakupea hasara? Inakupea hasara. Before uanze kukemboi, jiite mkutano, ujieleze vizuri na ujiite na ujiongeleze vizuri. Na nyinyi makemboi mko hapa nje, ambia mtu ukweli. Wacha kukemboiza mtu muje muteseke na yeye. Ambia mtu ukweli, akiambia kutoka yeye atoke yeye. Like mimi ukinipata, mimi nakwambia ukweli mpaka unaamua kutoka wewe mwenyewe. Ukikuja ukiyakuta hautawahi nilaumu. That is why mimi niko hapa miaka mingapi? Naelekea 5. Hakuna hata mmoja asawahi nilaumu, hey, alinidanganya nikakemboi, saa hii ninateseka. Hakuna hata mmoja ananilaumu. Wote wanajilaumu wao wakisema I wish ningesikia Charity. I wish ningesikia Charity ningekaa ndani. Wengi wanasemanga hivyo. Wengi wanasemanga hivyo. Alafu kuna hii team kama huyu ako hapa. Kuna hii team kama huyu ako hapa. Huyu ni msichana alikuja inbox yangu. Akaniambia nataka kukemboi. Nikamuuliza sweetie, shida ni nini? Akaniambia shida ni salary kidogo na sipati time za kupumzika. Nikampea example, nikamwambia sweetheart, mimi hulala saa 7, mimi huamka 5, mimi ni kemboi. Ninaweza nikawacha hii kazi nikaenda nikatafuta nyingine, lakini sijaiwacha. Kwa nini? Naangalia vitu mbili, nalipwa, sipigwi, chakula hata kama sipewi nitaiba. Wewe ni nini nakutoa? Mi chakula napewa vizuri, nalipwa vizuri, hapa pa kulala ndio silali masaa 8, nalala 6 hours, mi nalala 4. Na mi ni kemboi. Nikamwambia sweetheart, tulia, ufanye kazi, umalize contract yako, urudi kwenyu ukaende kulala. Alafu unajua mimi niko na majukumu, hii pesa ni kidogo. Nikamwambia sweetheart, ukitoka juu ya tamaa, ule Mungu aliye juu mbinguni ulimuomba, ukamwambia ukitoka Kenya, Mungu nakuomba, ukinipa mahali pazuri, posi mzuri, nitatulia. Ukaeka agano na Mwenyezi Mungu wako na akakupea huyo posi. Sasa leo hii unataka kuibisa Mungu wako kutoroka juu ya tamaa ya pesa mingi. Wacha kukemboi iwe last option yako. Hiyo ndio niliambiwa msichana. Wacha kukemboi iwe last option yako. Msichana aliniwacha voice yangu ya mwisho ya kumwambia usitoroke juu ya tamaa. Akanitumia message. Rafiki yake alikuwa anamwambia kuna makazi na ni kazi tatu. Na hizo kazi tatu kuna ya 2000 ambayo ilikuwa inaenda sijui ni Monday, sijui kuna ya 18 ilikuwa inaenda sijui ni Tuesday, sijui kuna ingine ilikuwa inaenda Friday. So akaambiwa toka on that Friday apelekwe hiyo kazi. Msichana ni nani? Nikamwambia hapa umedanganywa. Nipe namba ya huyu nimuulize hizi kazi kama ziko. Akanipa namba. Kunipa namba, nikaenda nikaitisa ule msichana kazi. Na msichana akaniambia, hatuna kazi. Nikarudisha ile kitu nikaambia ule msichana, hoya hawa hawana kazi, ni hiyo pesa yako ya kukutoa wanataka. Msichana alinisikiza, msichana hakunisikiza. Msichana aliniona kama tepe tupu inapiga kelele tu anyhow. Msichana alitoka. Mimi nimekaa kaa tena nimetulia, nimepatana na message kama hii sasa. Mimi ni kemboi, nilitoka, hata nikastuka alitoka lini. Mimi nilianza na kumuuliza ulitoka lini? Ati nilitoka hiyo Friday. Nilikukataza sikukukataza, ulinitakataza. Kwa nini ulitoka?
Ati ni tamaa tu. Ehe, nikamsikiza. Sasa amefika kwa nyumba, watu ni wauzaji wa Rosecoco. Watu wanauza nyanya zao. Na nilikuwa nimemwambia wakati alinipea TikTok page ya huyo mwenye alikuwa anamkemboisa, nikamwambia sweetheart, hawa ni wauzaji wa Rosecoco. Hata hakukuwa anaelewa Rosecoco ni nini. Nikadescribe mpaka nikamwambia hawa ni wauzaji wa nyanya. Tembea kwa page ya huyu msichana uniambie yeye ni carpenter. Ameposti akiwa kwa kitanda vitanda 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 vitanda, yeye ni carpenter. Ama wewe tangu ufike hapa usawahi sikia kuna mtu anafanya kazi ya kutandika vitanda? Msichana alinisikia, aliona ni wivu niko nao, sitaki aende kupata hiyo kazi ya 18. Msichana ndio huyo alitoka. Msichana alipita kutoka, ndio huyo amekutana nayo. Ndio huyo amekutana nayo. Ile ile nilimwambia ndiye amepatana nayo. Akanitafuta tena. Kunitafuta akaongea na mimi. Mimi ukisaa toroka juu huku nisikiza, ukisafika huku nje, ukuje uniambie ilinichoma siwezi kutupa na kushikilia tena mara nyingine. Sikuachi na kushikilia tena mara nyingine. Nikaamua nianze kumtafutia kazi. Kamwambia kitu ya kwanza aulize hao wauzaji wa nyanya kama wanaweza kubali atoke kazi, aende kazi. Wakaniambia watamkubalia. Niende kwa group nitangaze apate kazi. Nimepeana namba yake huko Madarara watamuitia kazi. Huyu msichana kitu ingine yenye amekuwa mjinga kitu amefanya, sasa hii ni ya Madarara. Darara, wakati mnakembuisa msichana fikiria sana. Huyu msichana ni mtu anaweza watoa. Huyu msichana anaweza akawatoa. Yaani msichana alikuwa vizuri kwa bosi wake mpaka ameanza kuregret kwa nini nilitoka. After kuregret ndio huyu ana text post akimwambia Wakenya wenzangu wananiforce nifanye umaraya. Yaani amekanyaga chini ya Wakenya wenzake, amelikanyaga, amelikanyaga kabisa. Amelikanyaga limeisha. Sasa leo hii huyu msichana hii kitu ameambia Mwarabu wake. Mwarabu akiamuka aseme alilala na kijana wangu ndiye akakemboi, utachitoa hapo? Utachitoa hapo? Utachitoa hapo juu wewe ndio umejifunga na hiyo message. Utachitoa? Mwarabu ni mtu wa kuambia siri za Wakenya wenzako. Huyu ni msichana anaweza toa. Huyu Mwarabu akimwambia wacha tukukujie na tukuje na maskari, hanakuja. Huyu ni msichana mpaka location ya Mwarabu ako nayo na ako kwa hiyo nyumba. Aoni kama ataletea hao wengine shida. Ndiyo ni wauzaji wa kuma, mwili ni zao. Kama uwezani nilisema toka pole pole nenda. Na hao shua huyu msichana hako hiyo miezi 3 amekaa kwa hiyo nyumba hajawahi uza. Amekuwa akikula hata hiyo miezi 3. Amekuwa akitoa credit wapi amepewa, amekuwa akipewa mpaka saa hii imefika miezi 3 ndiye anarasimishwa. Nikisema Sarah Alisu amekutana na Mutulingo imemunyanyua vizuri ndiye ameona he, next ni kifo sasa, wache nitafute vile nitaenda. Nitakuwa nimedanganya. Before ukemboi, fikiria na ufikirie sana. Before ukemboi, fikiria na ufikirie na ufikirie vizuri. Na ukienda upate mtu anataka kukukemboiza, pita kwa peji yake. Wacha kuona mtu ako smart, mtu afanyi kazi, mtu amelala kwa nyumba, kila saa ako kwa nyumba, wewe unaona hey, hapo ndio naenda nifanye ile kazi yenye anafanya. We, watu wanauza miili zao. Unatoka na unajua tu vizuri utaweza kuuza mwili. Anyway, umepanga unataka kukemboi, unatoka kesho, unatoka kesho kutwa. Fikiria before utoke. Kukemboi wacha ikuwe last option yako. Kukemboi wacha ikuwe last option yako. Nimerudia tena. Wacha kuweka kukemboi first option yako. That hiyo ni last option. Anyway, nimeenda. Mwatch, msubscribe na mshare mwenzenyu apate before Amulifa aende kupatana na hiyo mwenzenyu amefanya nini? Amepatana nayo.